Taji yangu nitavikwa na Yesu, nimalizapo kazi yangu yote, nitafurahia kumwona Mwokozi, mbinguni kwa Baba nitakwenda. Taji yangu nitavikwa na Yesu, nimalizapo kazi yangu yote, nitafurahia kumwona Mwokozi, mbinguni kwa Baba nitakwenda. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma mbinguni juu. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma nifikapo. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma mbinguni juu. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma nifikapo. Je, watamani kufika mbinguni? Watamani matunda ya uzima? Jiandae sasa, tengeneza njia, tegemea Yesu maishani. Je, watamani kufika mbinguni? Watamani matunda ya uzima? Jiandae sasa, tengeneza njia, tegemea Yesu maishani. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma mbinguni juu. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma nifikapo. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma mbinguni juu. Nifikapo mbinguni juu, huzuni zitakoma nifikapo. Je, watamani kufika mbinguni? Watamani matunda ya uzima? Jiandae sasa, tengeneza njia, tegemea Yesu maishani. Tufikapo mbinguni ni furaha, tutazunguka bahari ya kioo, hakuna huzuni, hakuna mateso, tutasema kwa heri dunia. Tufikapo mbinguni ni
Mchana huu natamani tuangalie somo ambalo linasema upendo wa baba. Upendo wa baba. Akina mama wakisikia hilo nahisi, mbona tumezoea upendo wa mama, leo ni upendo wa baba. Upendo wa baba. Yesu wakati alipokuwa anasali, kwa wale ambao mlibahatika kuangalia sala ambayo tunaita sala ya Bwana, ambayo kiukweli ni ya kwetu sisi wenyewe, Yesu alikuwa anaomba katika staili ambayo ni tofauti na watu wengine. Na nikagundua kwamba wanafunzi wa Yesu mara zote akiwa anasali, Yesu alikuwa anapenda kujitenga, wanafunzi wanakaa sehemu fulani, lakini wakawa na tabia ya kumchungulia akisali. Wakasikia jinsi anavyosali, wakagundua anasali tofauti na wao jinsi walivyo. Unajua chanzo cha sala ya Bwana ilikuwa hii. Mwanafunzi mmoja alimwambia tufundishe. Yaani ina maana kwamba mlikuwa hamjui sasa. Style yako unavyoomba ni tofauti kabisa. Tufundishe. Wewe una siri gani? Tufundishe. Mahala fulani nilisema hivi, maombi hayajibiwi kwa sababu umeomba muda mrefu sana. Maombi hayajibiwi kwa sababu umeomba kwa masaa matatu manne. Kufunga kwako hakui na nguvu kwa sababu ulifunga siku 7. Hapa hatuangalii quality, hatuangalii quality, tunakimbilia kuangalia quantity, ambacho ni kosa kubwa sana katika masuala ya kibiashara. Mungu anachohitaji kwako ni ile quality ya maombi na sio kiwango. Unaweza ukaomba mara 7 kwa siku, lakini ukagundua ombi bora lilikuwa moja. Kama umenielewa nipungie mkono. Ndio maana katika Ukristo hatuambizani sala ziwe 3, 4, 5, 7. Huwezi kutaka masharti hayo. Hatuambizani hivyo. Masuala ya sala 3, 4, 5, 6, 7 utakuta kwenye dini ya Kiyahudi na dini ya Kiislamu. Hizi dini zinashabihiana sana. Katika Ukristo tunasema hivi, ukijua kuomba maombi kwa usahihi unajibiwa. Wanafunzi walishtuka kwamba Yesu yeye vitu vyake vilikuwa ni vinatokea mara moja, ni point tu mara moja namna hii, kama tu umekliki namna hii. Siku moja walipambana na pepo moja muda mrefu sana mpaka wakachoka. Alikuwa ni pepo kifafa. Wakakwama kabisa wanafunzi wake, wakaanza kubishana na Mafarisayo, kwa nini hatoki? Na sisi watu tunakuwaga na tabia hiyo, utanielewa baadaye. Kwa nini hatoki? Sasa mkate nywele. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Sasa tumeomba sana, kwa nini pepo huyu hatoki? Sasa kagua kucha. Sema zina rangi, kwangua. Zinakwanguliwa. Kwangua kabisa, mnaendelea tena, mnakemea, mnakemea, mnakuta tena haitokezi tena. Sema atakuwa ana vitu nyumbani, avilete. Vile vitu vinaletwa tena vinachomwa. Sasa mapepo yameshaelewa hiyo staili, kwa hiyo yanaanza kuwachezea akili. Wengine nasema tupo kwenye TV. Sema ileteni na hiyo TV na yenyewe. Nilikuta mahali wanataka kuchoma TV. Wainjilisti wamechachamaa kabisa. Sasa ikatokea tu kwa, niseme kwa nasibu, ni mpango wa Mungu, maana Mungu hana nasibu. Ni mpango wa Mungu. Nikakatiza pale, nikasikia watu wanaomba huko ndani. Kufika nakuta anayeombewa ni mtu namfahamu na ni rafiki yangu, wana imekuwa hivi, asema ndio. Wainjilisti anambia mchungaji, tumebakisha kidogo tutoboe, tunamaliza kabisa. Nikamwambia haya, endeleeni kidogo sasa. Lakini tumeelekezwa hapa kwenye TV. Nani aliyewaelekeza? Mapepo yamesema. Watu wa Mungu mnaelekezwa na mapepo sasa. Naomba Mungu atusaidie tuweze kuelewa hii. Unajua kuna saa tumemfanya shetani kuwa ana nguvu kuliko Yesu. Sio kweli. Walipokwama, Yesu anakuja anauliza, kwa nini mnabishana na Mafarisayo? Sikia majibu. Anayejibu ni mzazi wala sio wale. Anasema, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako wamuombee na wasiweze. Sikia maneno ya Yesu, sema, mleteni kwangu. Akaletwa. Ile ameletwa, nadhani ni Marko ndiye ameweka katika staili hii, maana Marko ana staili ya kuweka vizuri sana. Anasema yale mapepo yalipomuona Yesu yakaanguka chini. Yesu akamuuliza mzazi, amekuwa hivi tangu lini? Akasema tangu utoto. Alipoona umati wa watu unakuja kwa haraka sana, Yesu akakemea wale pepo wakatoka. Anasema ndipo njiani wanafunzi wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza? Swali la msingi, kwa nini sisi tumefeli?
Na usije ukadhani kwamba hawa wanaosema hivi ni watu ambao hawakufanya miujiza hapo nyuma. Walitumwa kati ya wanafunzi 70 na wakaenda wakakemea pepo, wakarudi wakasema kwa jina lako pepo anatutii. Lakini awamu hii kwa nini hatukuweza? Yesu anajibu anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Alafu anamalizia anasema aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Watu wengi wakifikia hapo wanadhani kwamba Yesu alikuwa anataka waache kula chakula ndipo akemee pepo. Nenda kaangalie vizuri. Ezra anakuja kufafanua maana ya kufunga, anasema ni kujinyenyekeza. Kwa lugha nyingine, ninyi mnaomba huku mnashindana nani awe mkubwa katika ufalme. Roho wa Mungu hakai katika mashindano, akahama akaondoka. Yesu alikuwa na staili tofauti kabisa na watu wengine, tujifunze kwake. Anapoanza kuwafundisha namna ya kusali, nilitaraji aanze kuambia inatakiwa uweke mshumaa hapa, inatakiwa uweke mafuta mizeituni hapa, alafu uchome na ubani kidogo, alafu uweke na ngoma kidogo ipigwe, usome Zaburi kama 5 hivi mfululizo. Ndipo unasikiwa eti anawaambia ninyi msalipo salini hivi Baba yetu. Yesu unamaanisha nini? Sema namaanisha mnaenda kumuomba Mungu msiyemjua kwamba ni dadi, sio baba wa duniani. Yesu anawakumbusha mpaka baada ya ufufuo. Anapofufuka pale wanamfuata, Mariamu anamkimbilia, anataka kumkumbatia Yesu, anambia usiniguse. Anarudia sentensi ile ile, anasema ninaenda kwa baba yangu aliye baba yenu. Anasema hivi, mmejua kwamba tangu nichukue mwili wa kibinadamu, Waebrania 2 tutasoma kwa muda wako, tangu nichukue mwili wa kibinadamu ninyi ni ndugu zangu, mimi ni kaka yenu. Kwa hiyo baba yangu mimi ni baba yenu ninyi. Kwa hiyo unapoenda kwake nenda ukijua unaenda kwa baba. Baba wote mlioko hapa niulizeni swali. Ukimwona mtoto wako anajaribu kukusogelea, anang'ata vidole, anafumba macho, anaogopa, anatetemeka, anajaribu kusogea kwa hofu, mpaka unamuuliza una shida gani? Anasema naogopa. Sema una shida gani? Naomba penseli. Baba utajisikiaje? Naongea na watu au na binadamu. Baba utajisikiaje? Vibaya. Hivi mwanangu ananiogopa kiasi hiki. Au nakakuta kana siku 3 hakajala. Unauliza kwa nini? Nasema kanajipanga kuja kukuomba daftari. Ndio hii inasababisha hivi. Najua nikifika hapa watu wanasema mchungaji, unamaanisha kwamba tusifunge? Nisikilize. Kama hutajua madhumuni ya mfungo, utakuwa umeshinda njaa. Hatufungi ili Mungu atusikie. Anatusikia tayari. Tunafunga ili kujinyenyekeza sisi tuweze kumsikia akiongea na sisi. Haleluya. Hatufungi ili akiona kwamba umekaa na njaa ndipo anasema mwanangu ana njaa, ngoja nimsikilize. Hapana, tunafunga ili akili zetu ziweze kupelekana na akili za Mungu. Ukiwa na gari kuna kitu tunakiita wheel alignment. Yaani gari yako kama matairi yake hajawa aligned, hajaenda sawa sawa, linaenda huku linafanya fanya hivi. Au unaweza kuna mwendo ukikimbia unasikia linatikisika, unaambia kafanyie wheel alignment. Ukiona maisha yako unakwenda spidi alafu unakuta maisha yanakutikisa namna hii, nenda kafanye wheel alignment. Ina maana mipango yako na ya Mungu havijaenda sambamba. Mungu atusaidie sana. Anasema baba yetu. Paulo ndiye anayekuja kuelezea baadaye, anasema tukipewa Roho Mtakatifu, anasema na huyo Roho hutusaidia kuomba. Anasema maana hatujui kuomba. Ndipo anasema hivi, Paulo anasema Roho wa mwanae ametujalia sisi, anasema hivyo tunalia Aba, yaani baba. Wengine wanadhani kwamba alitaka tu kuandika tu ili tujue kuna neno Aba, lakini sikia, watoto wa Kiebrania na watumwa wa Kiebrania walikuwa wanamuita bosi majina tofauti. Ilikuwa iko hivi: mtumwa hawezi kumuita bosi wake baba, hairuhusiwi. Mtoto ndiye anaita Aba. Paulo anaposema Roho wa Mungu akiwa ndani yetu tunalia Aba, anamaanisha kwamba sisi tunaweza kuingia chumbani kwake, ila mtumwa hawezi kuingia. Unasema mchungaji, ninapendwa kiasi hiki? Ndio.
Tena hivi nakwambia kwa jinsi ya kibinadamu, ni zaidi ya hapo. Tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Wewe ndio unadhani kwamba anakuchukia, lakini anakupenda. Haleluya. Nikihitaji kujifunza upendo wa Baba katika staili ya kibinadamu, huwa napenda kurudi kwa Daudi na Absalom. Kama kuna mtoto wa Daudi ambaye alitakiwa afe kabla ya wakati, alikuwa ni Absalom. Lakini namshangaa Daudi jinsi ambavyo anampenda Absalom sana. Na Absalom alikuwa korofi, ila kwa nje alikuwa smart. Utakuja kunielewa naposema kwamba sitishiwi na Ukristo wa nje. Ukristo wa nje ni display. Ukristo wa ndani ndio mimi nautambua. Huo wa ndani ndio wenyewe. Nje unaweza ukawa Kichina. Unaweza ukawa na Ukristo wa kupigia picha. Mnapangwa hapo foleni. Tabasamu. Picha zitoke vizuri. Mnatabasamu alafu yule anayepiga picha anakuambia bado haijakaa sawa sawa. Mnakazana kutabasamu mpaka mashavu huku yanauma misuli kwa sababu haitoki moyoni, ni ya picha. Fungua kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 13. Ukifika hapo sema amina. Fungu la 37. Tasoma hadi 39. Anasema, nasikia wengine bado wanapekua. Hamjafika bado. Haya. Lakini Absalom alikimbilia kwa Talmai mwana wa Aimidu, mfalme wa mji wa Geshuri. Mfalme Daudi akamwombolezea mwanawe Amnoni kwa siku nyingi. 38. Absalom alikimbilia mjini Geshuri akakaa huko kwa muda wa miaka 3. Biblia yako inasema muda gani? Miaka 3. 39. Baada ya mfalme Daudi kutulia kutokana na kifo cha Amnon, alianza kutamani kumwona mwanawe Absalom. Sasa funga Biblia yako na mimi nimefunga ya kwangu ili unisikilize kwa sababu nataka nitumie muda vizuri. Naomba unitazame mimi. Katika watu ambao walikuwa ni kipenzi cha Mungu duniani ambao walitambua hivyo kwamba wanapendwa, Daudi alitambua. Lakini kuna mahala Daudi alikuwa anakosea, Mungu mpaka anamwambia ninakupenda na nakusamehe, lakini kwa hili lazima nikuadhibu. Kama baba na mtoto. Tuko sawa eh? Ukimtazama Mungu na Daudi mpaka unachoka kabisa, unasema hivi Mungu alikuwa anakapendea nini aka jamaa? Maana amekataja kabla kabisa, ni kadogo tu, anamwambia Samueli, nimemuona mtu anayeupendeza moyo wangu. Lugha ya mkoloni inasema I've got a man after my own heart. Ndio maana mpaka Samueli anafika pale kutafuta mtu wa kuweka mafuta, yeye anatafuta a man, mtu. Alafu analetewa watu, anaambiwa sio. Mwisho anauliza kuna mtu mwingine, na baba anajibu anasema kwa kweli sina, ila nina kavulana. Na kanaletwa hata kutulia mbele ya nabii vizuri hakawezi, maana ni katundu. Wanatheolojia wa kale wanasema kuna sababu nyingi za kufanya Daudi apelekwe kuchunga kondoo na umri mdogo. Wanasema mojawapo ilikuwa ni ule mgogoro wa baba yake na mama, kwamba huyu mtoto na mashaka naye, kwenda sio wa kwangu. Lakini ya pili wanasema ni ukorofi na utundu wake wa kupenda fujo. Kwa mwisho wanasema dawa kaende porini, kakachunge huko, kapambane huko, katakomaa huko huko. Kwa hiyo pale nyumbani huwezi kuweka, maana ni dakika 3 kesi kwa jirani zimekuja. Amemtoa ngeu mtoto wa mwingine. Na ukikauliza hakakatai. Unajua kana tabia ya kutubu hata mpaka ukubwani, kameendelea hivyo hivyo na tabia yake. Ukikauliza umepiga mwenzo, akasema ndio. Kwa nini? Alichukua chupa yangu. Kwa hiyo nikampiga. Sasa nisamehe. Mungu anasema hii tabia ikibadilishwa ikija upande wa pili itanifaa sana hii. Kana kuwa hivyo hivyo na tabia yake. Kako kule porini. Josephus anasema hivi, kakiwa porini kalikuwa kanachunguzwa kakiwa porini, kakikaa kutwa nzima bila kuona vita, kanachukua kondoo ndume mbili, kanagonganisha vichwa. Pup. Kakiona hivyo kanafurahia. Mungu akaona sawa, nitakuletea dubu. Kwa hiyo dubu anakuja kanapiga.
Siku nyingine kakatembelewa na simba, kakapiga tena. Ndio maana kanaenda kumpiga Goliati, kaka yake mkubwa anamwambia, kondoo umewaacha na nani? Na kujua tabia yako unapenda vita. Maana nyumbani kashagonganisha majogoo mpaka wamechoka. Sasa kanakuja utu uzima, kanamkosea Mungu. Kameenda kuchukua mke wa mtu, na Daudi ukitaka mpelekane vizuri inabidi umwambie kwa mafumbo. Umenielewa? Maana ukija direct ngumi ziko nje nje, baadaye kana kuomba samani yaishe, ndugu nilikasirika tu. Kwa hiyo usione wanakuja kwa staili ya kuzunguka. Mungu anamwambia Daudi, kwa kosa hili sitakuacha. Anaungama, Mungu anamwachia. Haleluya. Sasa akazaa mtoto mmoja, wanaweza wakasema kimeo, Absalom. Alikuwa smart huyu jamaa. Nikisema smart namaanisha smart. Absalom akinyoa nywele zake kwa mujibu wa Biblia zilikuwa zinapimwa. Za kwako huwa unatupa. Ila za Absalom zilikuwa zinapimwa. Biblia inasema hivi, alikuwa ananyoa nywele mara moja kwa mwaka. Na ilikuwa inatoka kilo 2. Alafu sikia, Biblia inasema alikubalika. Ikatokea siku moja Absalom akakerwa na kitendo cha ndugu yake anaitwa Amnoni. Hebu fungua kidogo hapo. Mpeni mchungaji Kwabe, IT Kwabe, Pastor Mafuru. Mpeni ile microphone. Kuna kitu nataka mkipate hapo. Fungua Samueli wa pili sura ya 13. Ukifika hapo sema amina. Mchungaji, sijui kama umeshafika hapo.
Shafika.
Asante. Hebu soma fungu la kwanza.
Biblia inasema Absalom alikuwa na dada yake mzuri aliyeitwa Tamari.
Ndio. Dada yake alikuwa mbaya? Mzuri. Endelea.
Muda si muda, Amnoni mtoto mwingine wa kiume wa Daudi akampenda sana Tamari.
Hivi ni akili hiyo? Yaani Amnoni anamtamani dada yake. Ni akili hiyo kweli? Endelea kidogo bwana.
Amnoni aliteseka sana hata akajifanya mgonjwa kwa sababu ya dada yake Tamari,
Umeona utundu unaendelea kwenye familia eh? Eti kanajidai kanafanya nini? Kanaumwa. Kakorofi kabisa kana kenyewe ka Amnoni. Ehe, endelea.
hasa kwa vile Tamari alikuwa bikira na ilionekana jambo lisilowezekana kwa Amnoni kufanya chochote naye.
Endelea. Yaani inajulikana kabisa mila hazifanya nini? Hazikubali. Na Biblia nayo haifanye nini? Haikubali. Lakini kajamaa kanajidai mpaka anaumwa. Ndio maana nawaambia akina dada, usidanganywe na mtu ambaye anakuambia ninakuona kwenye glasi. Ni usanii. Endelea kidogo.
Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake aliyeitwa Yonadab,
Urafiki, chunga marafiki ulionao. Endelea.
mtoto wa Shama ndugu ya Daudi.
Mmeona ni mabesti wa familia moja. Huyu wa baba mkubwa, wa baba mdogo. Lakini wote vichwa ovyo. Endelea usikie habari yake.
Yonadab alikuwa mtu mwelevu sana.
Alikuwa smart na yeye akili.
Yonadab akamwambia Amnon, wewe ni mtoto wa mfalme, kwa nini unakonda na unaonekana huna furaha kila siku?
Akamwambia, wewe ni mtoto wa mfalme. Yaani una kila kitu hapa alafu unasononeka. Una shida gani?
Mbona hutaki kuniambia?
Niambie.
Amnoni akamwambia, nampenda Tamari dada ya ndugu yangu Absalom.
Ujinga mkubwa. Ishia hapo mchungaji. Kwa kifupi, Amnoni akambaka Tamari. Biblia inasema Absalom hakusema la heri wala la shari, akaweka moyoni. Siku moja akasubiria. Akamwambia mzee wake babake, nina sherehe, naomba mje muhudhurie. Daudi akakataa. Akamwambia haiwezekani, tutakuwa mzigo kwako. Akasema hapana, naomba na wewe uje. Ni mjanja Absalom, anajua kabisa Daudi hawezi kuja, yuko busy, ila ana target yake. Akasema basi kama mzee umekataa, waje watoto wa mfalme. Absalom akawini. Amnoni akaingia kwenye sherehe. Absalom akatengeneza mazingira, anamwambia mchukua silaha wake, bodyguard wake na vijana wake wa vita.
Akamwambia, wekeni pale vinywaji, mkimwona Amnoni amekunywa amelewa, muueni. Ametulia pale, ile alivyoanza kulewa tu, Absalom akatoa signal kule, akasema malizia. Jamaa akatoa upanga wake, akamaliza. Biblia inasema watu wakakimbia wakamwambia Daudi, watoto wako wote wameuawa. Huwezi kunielewa hadi ukutane na mbea. Anakwambia watu wote wamefanya nini? Biblia inasema Daudi akaanza kuomboleza. Kabla Daudi hajaomboleza sana, akaja bwana mmoja akamwambia, mfalme usilie, aliyekufa ni Amnoni peke yake, wengine wote wako sawa. Absalom akaamua kukimbia, akaenda kuishi maeneo mengine. Sikiliza nikwambie, dhambi inakufanya ukimbie uso wa Mungu. Dhambi ikiwa kwako inakufanya unaogopa hata kumsogelea Mungu. Anasema muda wote huu Absalom akawa anakaa huko, anahangaika, anahangaika, hamuoni baba yake uso. Na Daudi anasema hivi, sitaki kumuona hata siku moja huyu, hanifai. Sasa sikia nikwambie, siku zote shetani ana tabia kuonyesha kwamba Mungu hakupendi maana ulimkosea. Lakini leo nakwambia, baada ya hasira kupoa, Daudi alihitaji auone uso wa Absalom. Nina habari njema kwako. Yesu Kristo ameituliza hasira ya Baba dhidi yako. Damu yake ilipomwagika, hasira ya Baba imetulia. Na hadi sasa ninavyoongea na wewe, Mungu anaulizwa, Mungu mbona uko hivi? Anasema nina uchungu, nina mwanangu natamani kumuona uso. Lakini ilikuwa si rahisi, maana Daudi kumwendea ni kazi. Ikabidi Yoabu atumie ujanja. Yoabu naye ilikuwa ni kichwa kingine. Akamwambia mwanamke mmoja, nahitaji Daudi aweze kumrudia Absalom, na nimeshamuona anamsema sema mtoto wake, lakini Daudi kumwendea kichwa kichwa anaweza kukukata shingo, maana tunamuelewa tabia yake ilivyo. Kwa hiyo tafadhali sana nenda ukamwambie hivi. Mama akaenda akamwambia Daudi, anasema mtumishi wako mimi ni mjane na watoto wawili tu waliobakia. Mtoto mmoja amemuua mwenzake huko kondeni wakati wanacheza, na alipomuua sasa ndugu anataka nimtoe huyu aliyemuua mwenzake ili na yeye auawe na mimi nikose urithi. Anasema kwa hiyo bwana wangu nakuomba uingilie kati swala hili. Sikia maneno haya. Anasema hivi, nenda, hautaanguka hata unywele mmoja wa mtoto wako. Sikia maneno haya. Anasema sasa nikienda huko na mtu akimuua? Anasema nenda, hatamuua. Je, wakileta madhara? Anasema akikutishia mtu niambie, na atakayefanya hivi atauawa. Sikia mama huyu anamwambia Daudi, mbona wewe umefanya jambo hili kwa taifa la Israeli, umekataa kumrejesha Absalom? Daudi nampenda sana, akasema hivi, mama, sasa niambie ukweli, usinifiche. Katika jambo hili kuna mkono wa Yoabu. Mama akakiri, anasema ndiyo upo. Mama alinyenyekea, anasema hivi, bwana wangu ni kama malaika wa Bwana, wewe unajua kila kitu. Kiukweli maneno haya aliniambia Yoabu. Asema ninajua. Asema nenda ukamwambia amlete kijana. Kijana akaja kwa masharti, anasema aje lakini asinione uso, akae nyumbani kwake. Akakaa nyumbani kwake Absalom. Miaka kadhaa ikapita, bado anatamani amuone baba yake. Akamwambia tena Yoabu, nenda akamwambie baba nataka kumuona uso. Yoabu akagoma. Akambembeleza, Yoabu akagoma. Absalom akasema Yoabu utakuja tu. Akaenda kwenye shamba lake akachoma shamba. Yoabu akaja anasema sasa kwa nini umechoma shamba langu? Akasema mimi nakaa nyumbani sijamuona mzee uso, maana yake ni nini? Akasema basi twende. Daudi akakubali, akaonana uso na Absalom. Lakini nataka nikupe tahadhari kwenye maisha. Pamoja na kwamba Daudi alimbusu Absalom, lakini ndani ya moyo wa Absalom bado alikuwa nyoka. Nyoka vile vile, ni nje tu. Sasa Ukristo wako usikufanye wewe kuwa mjinga katika maisha ya sasa. Sikiliza hivi. Mtu atakuumiza, msamehe, huo ndio Ukristo. Lakini usijiachie fuli. Shike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kuna vitu vingine Mungu hahusiki, ni ujinga wako wewe mwenyewe.
Kama ulimfungulia milango mtu na akakuumiza kabisa, usikae na kinyongo, hairuhusiwi, maana unaumia we mwenyewe. Kukaa na kinyongo ni sawa na kunywa sumu utarajia afe mwingine. Msamehe yaishe, lakini nakuambia baada ya hapo tumia akili. Daudi alimkumba haya, akambusu mwanaye, akasema upendo umerudi kama kawaida. Kumbe Absalom anafanya siasa kumwangusha baba yake. Kila kutana na watu anaambia njoni njoni, mzee wangu anaohukumu vizuri, anasema kuna kesi haijaisha, anasema amezeeka. Mimi ningekuwa mfalme. Biblia inasema Absalom akakusanya majeshi, akapata watu, akaamua kumpindua baba yake. Wakati anampindua baba yake, baba anaondoka na kilio, amepinduliwa na mtoto wa kuzaa. Biblia inasema alipanda mlima Mizeituni, Daudi analia, analia kwa ajili ya mtoto. Bora useme nimepinduliwa na mwingine kuliko mwanao wa kuzaa. Mtoto wa kuzaa. Daudi anakimbia, anakimbia, akafika mahali akabana mahali akatulia. Huku nyuma kuna mtu alibaki anaitwa Ahithofeli, ni smart wa vita. Daudi alipoambiwa Ahithofeli ameungana na Absalom, Daudi akaogopa, akapiga dua hapo hapo. Maana anasema huyu kama yupo nimekwisha. Ni smart kwenye vita vyake. Ombi la Daudi ni hili ambalo nakufundisha na wewe uliombe. Alipoambiwa kwamba Ahithofeli yupo, sikia maombi ya Daudi. Akapiga magoti akasema, Ee Mungu, ulibatilishe shauri la Ahithofeli. Maana huyo akisema kitu kinatokea. Na kweli Ahithofeli alisema kitu ambacho kingemuua Daudi usiku wake. Alipokisema Mungu akaleta mtu mwingine akabadilisha lile shauri. Habari njema nayo kupa ni hii. Ukijua kuna watu wamepanga njama dhidi yako, usipambane na wale watu, nenda kwenye magoti. Mwambie Mungu, batilisha shauri lao. Haleluya. Haleluya. Unajua vita ilipamba moto kati ya makundi mawili, mtoto na baba. Ndipo Daudi akiwa na Yoab, napokwenda kumalizia unisikilize hii vizuri. Daudi akiwa na Yoab akaambiwa ingia ndani, jifiche. Daudi anasema natoka kwenda vitani. Yoab anamwambia wewe ukifa vita imeisha, acha tupambane sisi. Daudi akasema nawaruhusu muende, lakini mtendeeni Absalom kwa hisani yangu, upendo wa baba. Najua anataka kuniua, lakini mkimuona kijana, mkimtazama hivi, msimwangalie uasi wake Absalom, niangalieni mimi. Kama mnanipenda mimi, mwacheni mwanangu. Sikiliza nikupe habari njema. Kama kuna baraka unayoipata wewe leo hii, kama kuna muujiza unaopokea, kama kuna uponyaji unaopata, sio kwa ajili yako wewe. Baba anaangalia uso wa Yesu Kristo. Akimwangalia Yesu namna hii anasema nitamhurumia na huyu, namhurumia na huyu, namtendea muujiza na huyu, nabariki biashara ya huyu kwa sababu ya Yesu Kristo. Yoabu alivyoondoka pale na majeshi yote yanapangwa, vijana wakamkuta Absalom porini, vita imekuwa ngumu. Absalom alikuwa amesahau kunyoa nywele zake, si mnakumbuka eh? Alisahau. Biblia inasema wakati anakimbia akafika mahali yule mnyama wake akamrusha Absalom, nywele zikaruka zikafunga kwenye tawi la mti, akaning'inia. Hawezi kuzifungua, yuko juu, miguu inafanya hivi, iko hivi hivi. Mtu mmoja akamuona akasema, lakini mzee alisema tusimuue. Akarudi kwa Yoabu akamwambia Yoabu, nimemuona Absalom amening'inia. Sikia Yoabu anamuuliza, anamwambia ukafanyaje? Anasema nikamwacha. Akamwambia light ungelimuua ningekupandisha cheo jeshini. Ila umefanya ujinga kumwacha, ametutesa na noi tuko maporini. Anasema lakini mfalme alisema tumwache. Anasema wewe ni mjinga, ungenipa ripoti kwamba umeua nyota. Sasa sema nionyeshe mahali alipo. Akafika akamwambia yule pale. Sije mkachanganya Yoabu na Daudi. Yoabu anazaliwa na dada yake na Daudi, kwa hiyo ni ndugu. Kwa hiyo ina maana Absalom akimuona Yoabu amemuona ndugu yake, anamuhitaji. Yoabu akavuta vyemba vitatu akamchana Absalom, akasema zika hapa hapa. Habari ikaenda, Lakini kwa watu wawili. Nitaongeza dakika 10 kidogo hapa. Sikia. Mtu mmoja akasema na hamu ya kwenda kumwambia mfalme habari hii. Absalom akamwambia, wewe ni Muisraeli, hupaswi kwenda kutoa habari ya kifo cha mtoto wa kifalme. Kaa hapo. Kaitwa mwingine mweusi, hii ngozi nyeusi ya kweli. Akamwambia wewe nenda. Wakati anaenda, huyu kimbelembele huyu anamwambia Yoabu, nakusihi baba, angalau tu nipige mbio tu nyuma ya huyu. Anasema nimekuruhusu, nenda. Anamkimbiza yule Mwafrika, akamzidi spidi, akapita mbele. Kufika yeye akawa kwanza kufika kwa Daudi. Daudi amwambia, vita iliendaje? Kwa kuwa ni mbea tu ambaye hakutumwa, hana taarifa kamili. Anasema, hey, imekuwa kwaje? Anasema nilisikia tu huko nyuma kitu ti. Ndipo baadaye anakuja aliyetumwa anamsimulia. Daudi aliomboleza, na Daudi huwa akilia. Nafikiri Daudi alikuwa ni Mjaluo. Nadhani Daudi akilia huwa anaimba. Hutanielewa hadi uhudhurie misiba ya Wajaluo. Ni wakwe zangu mimi ninaelewa. Daudi nadhani atakuwa anatokea hapo. Biblia inasema akaanza kuimba, analia, anasema mwanangu Absalom, mwanangu Absalom. Analia, anasema mwanangu Absalom. Alafu makamanda wa jeshi wako pembeni, wa mabodyguard wako pembeni, Yoabu yuko pembeni, wanakonyezana, wanasema huyu mzee vipi? Kijana anataka kumuua. Sikia, akaongea neno moja gumu likamuuma kabisa. Yoabu akasema, heri ningekufa mimi kuliko wewe. Unajua kwa nini Daudi analia hivi? Analia hivi kwa sababu anajua Absalom amefia dhambini. Ni kama vile Daudi anasema mimi na Mungu najua tumeamaliza, hata nikifa hakuna shida, ila wewe umekufa kabla ya toba. Ndiyo umenikosea, lakini bado wewe ni mwanangu tu. Ndiyo unataka kuniua, lakini bado wewe ni mwanangu tu. Laiti ningekufa mimi kuliko wewe. Kila mtu akaishiwa na nguvu, hakuna mtu wa kuongea tena. Walidhani Daudi angeshangilia, wanakuta anaanza kuomboleza. Nisikilize, nenda ukaangalie Biblia vizuri. Mungu anasema sifurahii kifo cha mtu mwenye dhambi. Kama kuna maombolezo ni pale mwenye dhambi anapokufa bila toba. Kule mbinguni utakuta vinanda vimenyamaza. Mungu hataki kusikia tena sifa yoyote. Anaulizwa, Baba, mbona leo uko hivi? Anasema kuna mtu amekufa akiwa anaiba jambazi, amepigwa risasi, nimeona amekufa kabla ya toba. Mbona una huzuni namna hii? Anasema kuna mtu mpaka anakata roho, anaamini amelogwa. Sijui unanielewa vizuri? Laiti kuna mtu angejitokeza angemwambia huwezi kufa bila mpango wa Mungu, hakuna cha mchawi hapa. Huyu mtu angetubu. Amekufa huku imani yake ipo kwa wachawi. Mungu nina huzuni juu ya mtu. Mungu, kwa nini leo huna raha? Anasema kuna mtu anakata roho Muhimbili sasa hivi, hajitambui kabisa, lakini alipoteza fahamu akiwa yuko baa, hata hakutambua kwamba ninaweza kusamehe dhambi zake. Nisikilizeni ndugu zangu, watu hawapotei kwa sababu ya dhambi zao. Watu wanapotea kwa sababu ya kutokutubu. Huo ndio mgogoro. Ndio maana wakati mwingine nikienda kwenye misiba unakuta mtu alikuwa Mkristo safi kabisa, unasikia time ya mwisho kabla hajakata roho aliomba vizuri, waliimba na nyimbo, wakafanya hivi, ndipo akafa. Unatazama unasema mtu wa namna hii msimuombolezee kwa kupiga kelele kama wapagani. Biblia imekataza. Inasema msiomboleze kama wasio amini. Kwa nini? Inasema huyu amelala. Omboleza kama una mtoto wako amepigwa risasi akiwa jambazi. Huyo lia, maana hujui mwisho wake ulikuwaje. Absalom mwanangu, Absalom mwanangu. Hata hivi ninavyoongea namna hii hapa, kuna mtu uko hapa, Mungu alikuleta kwa makusudi na ana mpango wa kukubariki, lakini ameweka target yake ya baraka. Anasema ni nini? Siku tu akiunga mkono kazi yangu, siku tu akigusa akasema Ninatoa sadaka ya kambi kutoka moyoni. Anasema huyu mtu kuna kitu nataka kumfanyia, ila natafuta sababu. Lakini kuna mtu yuko hapa amekuja na sadaka ya kambi na atarudi nayo. Ndio maana nikasema mashemasi mkae stand by. Vile vyombo viko wapi? Naomba msimame huko. Mkiona kuna mtu ananyoosha mkono anasema nahitaji chombo, mpelekeni. Nyie kaeni tu huko mahali huko muangalie. Ukiona tu mtu anasema tu hivi, mpelekee. Usije ukaacha, maana hujui Mungu anasema nini na huyo mtu. Sikiliza nikwambie. Kabla sijafunga somo hili, naomba msimame watu wote. Hapa naongea na mtu ambaye ulikuwa hujui unapendwa. Nakwambia usikubali kufa dhambini. Haleluya. Kuna mtu uko hapa unanisikiliza, umekuja na mwingine yuko mbali. Sitaki kukutishia, ninachohitaji umwendee Yesu akuoshe. Unajiona kama vile we ni mchafu sana, hujui kesho yako, hujui usiku wa leo. Usisubirie kutubu kesho, tubu leo. Haleluya, haleluya. Hivyo basi, jana ubatizo umefanyika, lakini kama kuna mtu yuko hapa anasema, mchungaji, ninasikia sauti ya Baba akiniita kwa ajili ya ubatizo, tembea uje hapa mbele. Kama kuna mtu yuko hapa anasema, mchungaji, nasikia sauti ya Baba yangu wa mbinguni akiniita ili nibatizwe leo, naomba utembee hapa mbele. Wachungaji wako tayari kukushika mikono. Tembea uje hapa mbele, usichelewe. Kama uko mahala fulani unasema nasikia Baba akiniita, nataka kubatizwa, sogea. Na kama uko huko unasema, mchungaji, nasikia Baba akiniita niunge mkono kazi yake kwa sadaka ya kambi, wewe toa sadaka yako. Mashemasi wako huko wanatembea, wanatembea. Kama unahitaji ubatizo, sogea huko mbele. Kama unasema naguswa kuunga mkono kazi ya Mungu kwa sadaka ya kambi, mashemasi wako wanatembea. Mito hii miwili usipuuze. Wala ubatizo, sogea huko mbele, sogea huko mbele, sogea huko mbele. Sogea, sogea, sogea. Kama unasema nasikia wito ndani ya moyo wangu, unasema mchungaji, namsikia Baba akiniita akisema, mwanangu njoo usije ukafia dhambini, sogea huko mbele. Nimesema kinachowaua watu au kuwapoteza motoni ni kukosa toba. Toba iko nje nje kabisa. Yesu anaita, naomba utembee uje huko mbele. Navuta kidogo kwa ajili ya mtu mmoja ambaye bado anasikia sauti ya Baba ikimuita. Wachungaji wako hapa wanaosubiri wakushike mkono. Sogea. Unasema ubatizo wa leo niko tayari. Hata kama nguo ukubeba za ziada utasaidiwa. Tembea. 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 Mashemasi, endeleeni kutembea huko. Ukikuta mtu anahitaji kutoa sadaka yake, usimzuilie. Tembea. Je, kuna mtu mwingine mahala fulani hivi anasema, mchungaji, usifunge huo wito wa ubatizo, bado natamani kuja mbele. Nasikia sauti ya Baba ikiniita. Maana kifo chako ukifia dhambini kinamliza Mungu kama Daudi alivyolia. Kumbe Mungu ni baba yetu. Ndipo Yesu anasema mnaposali semeni baba yetu. Ni Baba anayekujali. Baba anayekujali. Wito wa pili ambao ni wa kupita hapa mbele, usikilize vizuri huu wito. Nitatumia lugha ya fumbo sana, ila we kama ni mlengwa utanielewa zaidi. Kuna kitu tunakiita addiction au urahibu. Uko wa aina nyingi. Kuna madawa kulevya, kuna wa matendo fulani fulani ambao unajikuta umeshindwa kuyaacha. Kuna urahibu wa aina nyingi sana, umepambana mwenyewe imeshindikana. Leo ninakuita, sauti ya Baba ndio inayoita leo. Baba wa mbinguni anakuita, anasema, Abisalom mwanangu, njoo kabla hujafa nikusaidie urahibu huo. Addiction ya aina yoyote, naomba utembee uje huko mbele. Mimi hata sitaki kuijua jina lake, aina yoyote, maana ziko nyingi sana. Nimetoa tu mfano. Sogea huko mbele.
Sogea huko mbele. Sitachukua muda mrefu hapo. Na uwezi kujua kwa nini Mungu amehitaji uje. Yeye ndiye anayejua, mimi sijui. Naongelea urahibu wa aina yoyote. Sogea huko mbele. Ushindi upo kupitia Yesu Kristo pekee. Tafuta daima utakatifu, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako. Baraka uombe, baraka uombe kwa kila jambo. Tafuta daima, tafuta daima utakatifu. Kiongozi wako awe Yesu tu, kiongozi wako awe Yesu tu. Akikuongoza, akikuongoza katika, utabadilishwa, utabadilishwa kama. Naomba urudie neno utabadilishwa. Utabadilishwa kama ali. Pastor Masilu, naomba uje hapa mbele. Rafiki yangu, popote ulipo, kwa chochote ambacho unakipitia, sikia sauti ya Baba akikuita. Usiende kwa woga, nenda ukijua unaenda kwa baba yako. Usikubali baba yako aomboleze kwa kifo chako dhambini. Usikubali hilo. Baba yuko tayari. Sikia akikuita kwa jina lako. Pale kwenye Absalom weka jina lako. Baba anakuita, anasema haijalishi umenifanyia mabaya kiasi gani, bado nakuita. Kama Daudi alikuwa na upendo kiasi kwa Absalom aliyetaka kumuua, habari gani juu ya upendo wa Mungu kwako? Ni mkubwa zaidi kuliko wa Daudi kwa Absalom. Pastor ataomba alafu nitamalizia. Fumba macho yako.
Baba, asante sana. Nahangaika sana kutafuta mifano mbalimbali ya kutusaidia kuelewa kwamba wewe ni Mungu unayetupenda, usiyechoshwa hata na madhaifu yetu. Baba, unatupatia nafasi tena na tena ya kukujua wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, naomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kuelewa pale ambapo akili zetu zinakwama kuelewa. Nimesimama mbele zako, kila mtu ana mzigo mzito moyoni mwake. Ameamini kwamba yeye ni mtoto wako milele zote. Shida yake ni udhaifu alionao, ni udhaifu tulionao. Baba, yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwako. Wengi wetu tuliamini kwamba tumekataliwa na tumeshindikana, tulianza kuvunjika mioyo, kumbe bado unatuita. Mfalme, tumeitika. Naomba ututendee kwa hisani sawa sawa na uaminifu wako, na tukitoka hapa utupe nguvu mpya kwa jina la Yesu. Amina.
Baba, asante kwa kusikia maombi haya. Sasa ninakuomba, ikiwa Daudi ni mfano wa upendo wako kwetu, ila wewe ni zaidi, kuna akina Absalom wengi hapa wamekuja. Wengine ni warahibu wa tabia fulani fulani, wafungue katika vifungo, waweke huru. Baada ya hapa wapate ushindi, wasirudie urahibu huo tena. Na kushukuru kwa ajili ya kina Absalom wengine ambao wamekuja kwa ajili ya ubatizo. Wao wamekataa kufa dhambini.
Naomba ukawabariki. Lakini kuna wengine wameshikiliwa bado, wako mbali na wewe, miili yao imeshikiliwa na magonjwa, miili yao imeshikiliwa na nguvu za giza. Hata leo wamekuja wakiwa watumwa wa hiyo. Ninakusihi katika masaa haya wakapokee kufunguliwa. Nguvu yako ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu ikamtembelee mmoja mmoja na kumweka huru kabisa. Dhambi, vifungo, magonjwa yapotee kimya kimya. Ninakutukuza, maana yeyote aliyekanyaga kwenye kambi hili hatarudi alivyokuwa. Utabariki biashara zake, utabariki ndoa yake, utabariki kazi zake, lakini zaidi utampa ushindi wa dhambi. Asante kwa neema hii kubwa, asante kwa uponyaji, asante kwa baraka. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.